Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika 22 ya mwaka B wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii yanatukumbusha kuwa wakarimu, wenye haki kwa maskini na wahitaji, kwa kuondoa mifumo inayowakandamiza wengine na kuwafanya wanyonge na maskini zaidi. Hii itawezekana kama mioyoni mwetu tumejaza wema na ukarimu, kwani ulichokijaza moyoni ndicho kinachoakisiwa katika matendo yako ya nje. Somo la kwanza la kitabu cha Kumbukumbu la Torati linawakumbusha Waisraeli wajibu na sababu za kuzishika amri alizowapa Mungu. Israeli anaambiwa ili aweze kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zao, na ili apate kuishi lazima kuzisikiliza amri na hukumu wafundishazo, kuzishika kwa moyo na kuzitenda au kuziishi. Katika kufanya hivyo kuna masharti ya kuzingatia: kuto kuongeza wala kupunguza neno lolote katika amri za Mungu, bali wazishike na kuzitenda zilivyo, maana hiyo ndiyo hekima yao na akili zao. Kuzishika na kuzitenda amri za Mungu ni kitambulisho chao machoni pa mataifa, kuwa wao ni taifa kubwa, ni watu wenye hekima na akili, kwa maana Mungu yuko karibu nao kila wamwitapo. Na tena hakuna taifa lenye amri na hukumu zenye haki kama Torati ambayo Mungu amewapa na kuiweka mbele ya macho yao. Kwa ubatizo sisi kwa njia ya Yesu Kristu nasi tumefanywa taifa teule la Mungu, taifa kubwa. Hivyo ili tuweze kuishi vyema, sharti kuzishika na kuziishi amri za Mungu na maagizo ya kanisa kama yalivyo, maana ndiyo hekima na akili atupayo Mungu Baba yetu. Somo la pili la waraka wa Yakobo kwa watu wote linatueleza kuwa zawadi njema tuliyopata toka kwa Mungu Baba ni ufunuo wake katika Injili ya Yesu Kristo. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Mungu wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Ufunuo huu ndilo neno la ukweli tunalopaswa kulishika kwa kuwasaidia wenye shida na kujihadhari na yote yanayotutenga na Mungu. Yakobo anatuasa akisema, wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lililopandwa ndani mwenu, liwezalo kuziokoa roho zenu. Kumbe namna njema ya kuishi Injili ni kwa maneno na matendo yetu mema, kama anavyosisitiza Yakobo akisema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Haina maana kukiri kanuni ya imani na kusema na sadiki, huku tunatoa na kupokea rushwa, tunawanyang'anya yatima mali zao, tuna kiburi, tunaua watu, tunazini, tuko mafisadi, tunatukana, tuna wivu na kusema mambo ya kipumbavu. Dini iliyo safi na isiyo na taka, isiyo na unajisi mbele za Mungu Baba, Yakobo anatuambia ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Basi tukifanya hivyo tutakuwa na hazina mbinguni. Injili ilivyoandikwa na Marko inatufundisha kwamba si matendo ya nje yanayomfanya mtu najisi, bali yatokayo moyoni. Kwa hiyo dhambi za mawazo ni asili ya uovu wa matendo ya nje. Fundisho hili la Yesu ni kuwakosoa Mafarisayo kwa kuona wanafunzi wake kuwa wadhambi sana, kwa sababu walikula chakula kwa mikono najisi, yaani bila kunawa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Mafarisayo na waandishi walimuuliza Yesu swali ambalo kimsingi ni swali la kumshutumu Yesu mwenyewe, wakisema, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Yesu anawajibu kwa kunukuu utabiri wa nabii Isaya kuwa wao ni wanafiki, maana humheshimu Mungu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nayo. Wanamwabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yesu anaendelea kuwaambia kuwa wanaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Kisha akawageukia makutano na kufundisha ukweli akiwaambia, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi mtu yule. Marko 7:15-23. Maana moyoni hutoka matashi mabaya au mawazo mabaya, moyoni hutoka uchoyo, moyoni hutoka mawazo ya wizi, moyoni hutoka mawazo mapumbavu, moyoni hutoka mawazo ya uzinzi, moyoni hutoka mauaji, moyoni hutoka wivu, rushwa, ukaidi, ulaghai na masengenyo. Ndivyo maana Waswahili husema, lililo moyoni ulimi huiba. Ukiongea neno zuri, ulimi utakuwa umeliiba toka moyoni. Ukiongea neno baya, ulimi unaliiba toka moyoni. Hii ndiyo kusema moyo ni makao ya mawazo mazuri na mawazo mabaya, ni makao ya hisia, hamu, huba na chuki. Kumbe ni vyema kuulisha na kuujaza moyo yaliyo mema, ili ndani mwake yatoke yaliyo mema. Basi tuzingatie haya. Amri za Mungu ni hekima na akili, kwani zinatuonyesha ni lipi la kutenda. Amri za Mungu zinatuonyesha mapenzi ya Mungu kwetu, zinatusaidia kuwa wakamilifu, kutenda haki na kusema ukweli, kama wimbo wa katikati unavyoimba: Bwana, ni nani atakayekaa katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu, atendaye haki na kusema ukweli. Zaburi ya 15 aya ya kwanza hadi ya 5. Kwa hiyo tusipozishika amri za Mungu, matendo yetu yataongozwa na mawazo yetu binafsi na mawazo ya watu wengine, na hayo yasiyoongozwa na Mungu yanatutia unajisi: mawazo mabaya ya uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Amri za Mungu zi juu ya kila kitu, zi juu ya mila zetu, zi juu ya sheria zingine, maana zatuongoza katika kutenda mema. Jambo jema ni lile linaloendana na asili au maumbile ya kibinadamu. Amri za Mungu ndizo zatuonyesha lipi ni jema, kwa sababu Mungu aliyetuumba ndiye anajua asili yetu. Kwa hiyo sheria zozote lazima ziendane na amri za Mungu. Siasa ziongozwe na amri za Mungu. Biashara ziongozwe na amri za Mungu. Utaratibu wa nyumbani uongozwe na amri za Mungu. Sheria za nchi nazo ziongozwe na amri za Mungu. Mzaburi anapouliza, Bwana, ni nani atakayekaa katika kilima chako kitakatifu? Anajibiwa, ni mtu aendaye kwa ukamilifu, atendaye haki na kusema ukweli, ambaye hakumtenda mwenzie mabaya, hakumsengenya jirani zake, atimizaye viapo vyake. Basi tukumbuke daima kuwa kibali cha kuingia mbinguni ni swali hili: nilipokuwa uchi ulinivika? Nilipokuwa gerezani ulikuja kunitazama? Nilipokuwa na njaa ulinipa chakula? Nilipokuwa na kiu ulininywesha? Nilipokuwa mgonjwa, je, ulikuja kunifariji? Nasi tufanye hayo ili kibali chetu kikamilike, tuweze kuingia mbinguni na kuurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.